Naam, ni wanasema hizi hapa nondo nne za Chadema. Nondo nne za Chadema Mwanza. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimezindua kampeni yake ya operesheni ya Plus 225 katiba mpya Oktoba bandari zetu mjini Bukoba Julai 28, 2023, ikimaanisha hoja itakazonadi kwa Watanzania na kupitia mikutano yake ya hadhara ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya katiba kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Wakiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe, viongozi wa Chadema waliohutubia mkutano uliofanyika uwanja wa Uhuru maarufu kama uwanja wa Mayunga mjini Bukoba walitaja madai katika katiba mpya, mkataba wa uwekezaji bandari, hali ya wananchi na taifa kiuchumi na matumizi ya rasilimali za taifa kuwa ajenda kuu za operesheni hiyo itakayosambaa kote nchini. Akihutubia mkutano huo, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alisisitiza msimamo wa chama hicho wa kupatikana katiba mpya kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili kuweka mazingira sawa ya kushindana kisiasa kwa vyama vyote. Ofisi ya Waziri Mkuu imeviandikia barua vyama vya siasa na sasa na asasi za kiraia kuvitaka kutoa maoni kuwezesha serikali kuandika upya sheria ya uchaguzi wa vyama vya siasa ikiwa ni ishara ya kujiandaa kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 bila katiba mpya. Na tatizo la Watanzania sio sheria ya uchaguzi wala vyama vya siasa bali ni katiba, alisema Bwana Mnyika. Hivyo aliendelea kusema kuwa katiba hiyo inampa rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kumteua mwenyekiti wajumbe wa tume ya uchaguzi NEC na viongozi wengine wanaosimamia uchaguzi, jambo linalofanya uwanja wa siasa kutokuwa sawa. Anasema kuwa sisi tunataka ama katiba mpya au mabadiliko makubwa ya katiba kuondoa kasoro zote zinazofanya chaguzi zetu zisiwe huru, alisema mtendaji mkuu huyo wa Chadema, huku akiwasihi wa Tanzania kuunga na kudai katiba mpya bila kujadili itikadi, imani wala maeneo yao ya kijiografia. Na hoja ya katiba mpya iliungwa mkono na makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu, alisema taifa linahitaji katiba ambayo sio tu itawadhibiti na kuwajibisha viongozi bali pia kulinda mali na rasilimali za Tanzania kwa faida na maslahi ya umma bila kujali viongozi walioko madarakani, wanaotoka au chama gani. Hivyo Lissu ambaye ni mwanasheria kitaalamu alisema katiba iliyopo inawafanya viongozi kugeuka miungu watu na kujiweka kinga inayowalinda wasiwajibishwe na mamlaka yoyote hata kwa makosa ya wazi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kagera, tunamnukuu walisema, kwa hiyo ndugu zangu wana Kagera na Watanzania kwa ujumla, ni jukumu letu kujipanga kuunga na kuzungumza katiba mpya kila mahali, hata majumbani mwetu, alisema Bwana Lissu. Na kuhusu mkataba wa bandari, huku akionyesha kushangazwa na kitendo cha viongozi wa CCM kuwa kutawanyika nchi nzima kufanya mikutano ya hadhara na kutetea mkataba wa uwekezaji wa bandari, Lissu aliwataka viongozi wa serikali na CCM kueleza umma Namna taifa linavyonufaika na mkataba huo badala ya kuwashambulia wanaokosoa na kutoa mawazo kinzani kuboresha. Na taifa letu limeshaingia katika mikataba ya hadhara na ya uwekezaji tangu enzi ya uongozi wa Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete na John Magufuli, lakini hatujawahi kushuhudia viongozi wa CCM na serikali wakitawanyika kote nchini kuitetea mikataba hiyo. Watueleze huu una nini hadi wanahaha hivyo, alisema Bwana Lissu. Naye mbunge huyo wa zamani wa Singida Mashariki alikuwa akirejea ziarani na mikutano ya makamu mwenyekiti wa CCM Abdulrahman Kinana na katibu mkuu Daniel Chongolo katika mikoa mbalimbali kueleza umma mambo mbalimbali ikiwemo suala la mkataba wa uwekezaji wa bandari. Na hoja ya mkataba wa bandari pia iliibuliwa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe akionya kuwa bila kurekebishwa mkataba kati ya serikali ya Tanzania na Dubai utaathiri sio tu uchumi wa taifa bali pia uhuru na ulinzi wa rasilimali za taifa. Hivyo kiongozi huyo wa upinzani aliushawishi umma wa Watanzania kutumia sanduku la kura kuiwajibisha CCM kwa kushindwa kuboresha uchumi miaka zaidi ya 60 ya uhuru licha ya wingi wa rasilimali zilizopo. Anasema kuwa tuna ardhi kubwa na yenye rutuba na watu, lakini tumekosa siasa safi, uongozi bora. Tuwajibishe CCM kwa kuiondoa madarakani, alisema Bwana Mbowe. Okay, naam, hiyo ni taarifa ambayo tumeipata mezani hivi punde, ambapo wanasema hizi hapa nondo 4 za Chadema 2020, 2025. Huko taarifa kutoka jijini Mwanza, ambapo Chadema, hiyo ni chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, kimezindua kampeni yake ya operation ya plus 225 255 katiba mpya okoa bandari zetu mjini Bukoba. Ilikuwa ni Julai 28 mwaka 2023, ikimaanisha hoja itakazonadi kwa Watanzania kupitia mikutano yake ya hadhara, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya katiba kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.